Baada ya mvua kunyesha asubuhi ya leo katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, wakazi wa Kinondoni, mtaa wa Ufipa, wamelazimika kuanza kuhamisha vitu vyao ndani ya nyumba mara baada ya maji kujaa katika nyumba zao na kuziba maeneo ya mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa chanzo cha maji hayo ni miundombinu chakavu ya mitaro ambayo imezibwa na makazi ya watu baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kubadilishwa.
Kinachotakiwa kwamba itengenezwe miundombinu ili hii hali isijirudie hii hali, maana tumechoka nayo hii.
Athari ambazo tunakuwa sisi tunazipata hapa, ila ombi letu ni kwamba serikali iangalie hili swala kwa upande wa pili, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa limefanyiwa utafiti likajaribu kutatulika kidogo, lakini sasa imekuja kufanyiwa utafiti kwa imeonekana kwamba ni miundombinu ilikuwa ni ya zamani, miundombinu ni mibovu.
Kwa hiyo kama watataka hii kero ipungue, na maana wabadilishe system ya huu mfereji.
Mamlaka za juu tayari wameshalishughulikia na wanalishughulikia hivi sasa hivi, wako katika process za kutengeneza hii barabara pamoja na miundombinu. Mtaa wa Togo wameshaanza, jana amepita magreda. Kwa hiyo katika ramani ya kiserikali hivi sasa hivi wako katika mpango wa kutengeneza.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wanafunzi 500 wa shule ya msingi Omunga katika kata ya Rorya mkoani Mara wanalazimika kuchangia vyoo na walimu wao kutokana na shule hiyo kutokuwa na vyoo vya kutosha. Akizungumza na Kurasa, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo ya msingi Omuga, Francis Sengo, amesema shule hiyo ina matundu 6 pekee ya vyoo, akiwataka wadau mbalimbali wa maendeleo wilayani hapo kuitazama upya kadhia hiyo wanaoipata watoto shuleni hapo.
Pia tuna ukosefu wa choo cha stafu. Toka shule ianze mwaka 1978, shule ya msingi ya Omuga haina choo kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo tunawaomba wana hisani mbalimbali pamoja na wana kikundi cha UWAMO waweze kusaidia katika ujenzi wa choo cha stafu shule ya msingi ya Omuga. Pia tuna upungufu wa vyoo vya wanafunzi. Tuna jumla ya matundu 6, wavulana matundu 3, pia wasichana matundu 3. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana watoto wetu wanapoenda katika haja kubwa na haja ndogo, wanakuwa wanapanga foleni ndefu sana.
Kwa hiyo lazima tuone umuhimu na namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kwa pamoja ili uhaba wa choo kwa ajili ya walimu wetu wapate choo ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya mazingira yao, na jukumu hili lipo katika ngazi ya kijiji. Anzeni mchakato kwenye kijiji, choo cha walimu kipatikane, na sisi tutaweka mkono pale.
Lakini tuliona sisi wananchi wakazi wa hapa tuanzie kikundi ambacho labda kinaweza kapunguza changamoto za shida ambazo tunazo kwenye kijiji chetu, hata kama sio kumaliza vikundi vingine. Hivyo naomba vikundi vingine hasa ambavyo viko kwenye kijiji cha Omuga na hata wadau ambao wanaona hili ambalo tunafanya ni kitu kizuri, watuunge mkono. Hatufanyi kwa manufaa yetu, tunafanya kwa ajili manufaa ya kijiji kizima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wachimbaji wadogo wa madini mkoani Mwanza wameiomba serikali iangalie namna ya kuwakumbuka na wao kwenye mikopo isiyo na riba ili waweze kufanya shughuli zao kwa ufasaha. Akizungumza kwa niaba ya wachimbaji mkoani Mwanza, mwenyekiti wa chama hicho cha wachimbaji wadogo Richard Seni amesema wachimbaji wengi wadogo wamekuwa wakihangaika kutafuta mitaji kwa kukopa fedha kwa riba kubwa.
Wachimbaji hawa hawana kianzio cha mitaji. Tunahangaika na mitaji ambayo ni ya ghali sana. Tunapeana, tunakopeshana sisi wenyewe kwa gharama kubwa sana.
Kwa hiyo ni muhimu tukaona mfundisho kwa nadharia, lakini bado siku 4 mtakuwa kwenye maeneo yenu ya kazi, kwa maana kwamba utaichukua sampuli, utaona kabisa kwamba inachukuliwaje, Sababu walio wengi mnachukua sampuli na unaipeleka, lakini hufahamu kwamba unaipeleka maabara ni wakilishi au sio.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa Tinga namba 1 kwa vijana, EATV.